Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na kakaangu, ndugu yangu wa damu kabisa, Juma Lokole. Niko naye hapa na nimekuja ofisini. Nakumbuka bwana, Juma ni moja kati ya familia ya Wasafi. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza naye kutokana na kile tulichokiona kwa Esma Platnumz akimuomba dada wifi yake Zuchu, mabegi nini anaita?
Mabegi juu juu.
Mabegi juu juu arudi nyumbani. Mimi nikaona isiwe kesi, nimtafute Juma tuzungumze naye kwa sababu pengine Juma ana chochote kile cha kutudokezea kwenye hili linaloendelea sasa hivi. Brother mzima?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza leo bwana. Mimi nataka cameraman yako.
Asante. Aka?
Juma kachini. Umeona bwana amependeza?
Kawaida tu jamani.
Leo Juma kavaa kipapaa.
Si ofisini.
So ofisini.
Ndio vazi za ofisi. Utavaje kiuni kila siku? Siku moja unabadilika kidogo.
Mimi nimezoea kumuonaga na vipensi. Cameraman njoo kwa karibu. Nimezoea kumuonaga na vipensi kakangu, lakini leo kabadilika. By the way, leo umependeza.
Asante sana.
Yaani mimi nilivyotokea kule nikasema kakangu atafuta mke mwingine wa kuoa, usielewi.
Amna umaridadi uficha umaskini.
Okay.
Siku moja moja unawashtua wananchi kwamba na mimi nimo, yani kwenye kila vazi nimo.
Kwa kumbe mimi bwana nimesema kama Juma navyomjua Maokoto lazima nipate. Huyu ni kakaangu, ni familia. Ananichambaga lakini ni familia yangu, siwezi kumwacha. Au unasemaje?
Kabisa.
Sawa. Tuanzie hapa kwanza kwenye hili penzi la zamani la Diamond Nasibu tuliliona limepandishwa juzi kwenye jukwaa. Yule kwa jinsi tunavyomtazama, wewe leo umekutana naye bwana. Ni kweli alikuwa ex wa Nasibu?
Sara. Yeah, ni kweli alikuwa ex wa Nasibu na ni mtu katika wanawake ambao walibahatika kumteka Nasibu. Sarah alikuwa namba moja kwa sababu mpaka mtu kutaka kujiua, kunywa sumu, unaenda mpaka nyumbani kwao. Kisa tu Sarah apokee simu. Ina maana ni kiasi gani mtu alikuwa kwenye moyo wako. Na mpaka Sarah sio kwamba wameachana kwa sababu ya Wema, walivyokuwa na Wema na Diamond alivyokuwa na Wema, walikuwa bado wanaendelea kuwasiliana, anaibiaibia mzee baba, anapita naye kama kawaida, akawa bado hajamwacha Sarah.
Kama kawaida yake.
Alivyokuja na Peni akawa bado hajamwacha Sarah. Umeona kwa marafiki, kwa hiyo bado yupo pale na anashika usukani.
Na Peni na Wema kumbuka walikuwaga marafiki. Okay.
Kwa mpaka alivyokuwa na Zari ndo mwenyewe Sarah anakuambia ndo Zari ndo alikuwa kiboko yangu. Zari ndo aliweza kumdhibiti Nasibu mpaka akampigia tena simu.
Nasibu.
Baada ya kugombana na Zari, Nasibu alirudi tena kwa Sarah. Unamuona, umeelewa vizuri, umeona sasa ni upendo wa aina gani?
Yeah, huku alikuwa yuko kwa Hamisa kama tulivyosikiaga, kumbe huku alikuwa
Huku yuko na Sarah, umeelewa vizuri. Kwa hiyo maana kuna mtu special, hata mdogo wangu, kuna mtu ambaye huyo yupogo tu.
kivuruge huyo.
Yaani yule ukivuruge yupogo tu anakusubirigi wewe, miaka nenda miaka rudi. Ndo kama ilivyokuwa kwa Sarah na Diamond.
Sawa sawa. Lakini kwa jinsi tunavyomtazama Sarah, kwa vile ambavyo amezungumza mule ndani, tunamuona kama anaweza kweli kumrudia Nasibu.
Sarah sasa hivi kasha move on na Nasibu pia na maisha yake kasha move on. Ipo na penzi lake la Zuchu. Mtoto wa Kizanzibari kamshika kamatika, afurukuti, mabegi juu juu, mabegi nayo anashukaga chini siku nyingine.
Mabegi nini? Mabegi juu juu.
Unaona? Kwa hiyo kugombana katika mapenzi kupo, umenielewa vizuri. Kwa hiyo yani tutegemee ndoa muda wote na wakati wote Diamond na Zuchu. Kwa hiyo Sarah pia na mahusiano yake mengine sasa hivi na bwana yake, mimi nishabahatika kumuona. Kwa hiyo alhamdulillah.
Sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba yule dada alikuwa anataka kiki, ndio maana akaamua kupanda pale juu.
Aliitwa dada watu aliitwa na alikuja na boyfriend wake ile siku akaitwa, kwa sababu mara nyingi kama ushafuatilia interview za Nasibu, ikifika tu kipande lazima amtaje jina la Sarah na elezeni, nenda kamwambie ni wimbo ambao ameandika maisha yake ya uhalisia. Umeona, alimwandikia mwanamke wake ambaye ni Sarah, kwa hiyo lazima amtaje Sarah. Watu wengi tulikuwa tumfahamu Sarah mpaka alipompandisha stage tukabaki, he, kumbe Sarah mwenyewe ndio huyu.
Mbona hafanani?
Sawa fanani kwa mujibu wa kwake mwenyewe Sarah alikuwa body kinanda. Sarah alikuwa mzuri hata Wema haoni ndani. Yeye alikuwa mzuri kweli kweli. Sasa hivi ni hivyo tu, kapata watoto na nyinyi watu wa kike mnavyojua. Hata wewe sasa hivi mdogo wangu ukibahatika kupata mtoto, sio wewe huyu tena. Mwili unatanuka, viungo vinajiachia, vinatengemaa.
Nazeeka. Nazeeka. Nazeeka.
Kwa hiyo lazima ubadilike.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Turudi huku kwanza kwa Sarah, alafu tukitoka kwa Sarah tuingie kwa mabegi juu juu kama ambavyo Esma kamuita.
Maana adabu.
Esma ana adabu.
Ana adabu kabisa.
Kwa nini sasa?
Mabijina gani mabegi juu juu
Si kwa sababu labda hasira ikipanda anabeba mabega anatoka.
Kwa mabegi yanaondoka. Kawaida ndio wanawake walivyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wakimtazama Sarah jinsi alivyo, anavyozungumza na watu, wanasema Sarah ni mwanamke na nusu, kwa maana ya kwamba Sarah ni mwanamke ambaye aliweza kunyanyua miguu yake na kusema mimi kwa Nasibu sirudi tena, maana ameshanitenda zaidi na zaidi. Tukitazama kwenye listi ya wanawake ambao wametembea na Nasibu, wengi wao wanatamani kurudiana na Nasibu. Uongo kweli?
Ni wote. Wote, hakuna asiyetaka. Wote.
Ila kwa Sarah
Hata Sarah mwenyewe pia akiingia kwenye 18 sema ndio hivyo, kila mtu ana maisha yake na mapenzi yake. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye atamani kurudiana na Diamond. Bwana Diamond sasa hivi ana mafanikio, ni bilionea, anashindwa wewe nani anamkataa bilionea? Tuko chizi basi.
Lakini pengine tusubiri kwanza Juma. Kweli wanawake wanapenda sana pesa, ila kwa Nasibu imekuwa tofauti. Nasibu alipopata pesa ndo alipoanza kutafuta wanawake wengine na kumsahau Sarah. Wewe Nasibu unamjua bwana. Kweli Nasibu akumfanyia hivyo?
Hata hii sasa hivi Nasibu aseme Sarah turudiane, yule Sarah hawezi pindua.
Atapindua kwa sababu alimkimbia alipoanza kupata hela.
Hawezi pindua. Hawezi pindua. Hivi jamani, tuende tu tusiseme unafiki. Mwangalie Sarah.
Namuona.
Hali yetu Sarah dada yangu kweli wewe Nasibu amshikie kibamba ati kweli yule atapindua? Utatoboi.
Namuona.
Atoboi. Wewe usifanye mchezo na jua la saa 7 wewe. Uwe jua la utosi la Dar es Salaam.
Najua kali la Dar es Salaam.
Wewe shika adabu yako wewe.
Akoa hamna chochote atakachokipata na lazima arudi.
Hawezi kupindua, hawezi. Hakuna mwanamke.
Mbona akasema hawezi kurudi?
No, ni mazungumzo baada ya habari kwa sababu anajua haiwezekani.
Okay.
Pia Diamond sasa hivi ana maisha yake mengine. Umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini angekuwa ile ikasema Diamond afunge mkanda wake vizuri kipapaa mubimba, aende bwana wewe Sarah hebu njoo. Si mmoja tu, Sarah mbio. Wigi yenyewe anaiacha kwenye bodaboda.
Na mwanaume alikuwa naye?
Anaachwa. Anaachwa. We nawe.
Kwa kumbe subiri tuseme ukweli. Hapa tunasema ukweli. Diamond hawezi kumsahau Sarah hata afanye nini.
Yaani hawezi kumsahau kwa sababu washakuwa ndugu sasa hivi.
Okay.
Washakuwa ndugu.
Na ndio maana kila sehemu lazima amtaje Sarah.
Amtaje Sarah, na kwa sababu anamtaja Sarah kwa sababu ni mwanamke ambaye wameanza wote chini tangia hana kitu mpaka amepata kitu.
Okay. Kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo hawezi msahau.
Nikutoe huku nikulete huku kwa mabegi juu juu. Inasemekana sababu ya mabegi juu juu.
Koma, usimuite shemeji yangu mabegi juujuu.
Basi mimi nimefuata tu jina ambalo Esma unaniharibu.
Muite mtoto. Ni ndio habari wanafiki. Shida ile wanafiki.
Esma ananiharibu. Esma ndo kasema mabegi juu juu.
Amekuharibu wapi? Mabegi juujuu ya wapi?
Esma ndo kasema au kumsikia jana.
Sasa Esma na Zuchu ndio mabegi juujuu. Esma ndo mabegi juujuu.
Kwamba Esma agombana na jembe mabegi juu juu.
Esma ana ndoa ngapi yule? Yeye ndo mabegi juujuu. Yeye ndo ana ndoa nyingi.
Esma sitaki kugombana na wewe, nataka nizungumze hili. Turudi huku sasa kwa Zuchu. Si umegoma kusema tusimuite mabegi juu juu japokuwa wifi yake kamuita hivyo?
Mwite Zuchu, Zanzibar.
Sawa, Zuchu mtoto wa Kizanzibari, ndugu yangu ule wa nyumbani pamoja.
Sasa je.
Huyu baada ya hiki kilichotokea kwa Sarah, na kama nakumbuka vizuri kuna baadhi ya vitu vilishawahi kutokea nyuma.